Of the Constitution.
Na mbunge wa Bumula Jack Wamboka Wanami amemsuta waziri wa viwanda nchini Moses Kuria kwa semi zake za kuwataka wananchi kuchimba visima vyao baada ya bei ya mafuta kupanda nchini kwa asilimia 20. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la South Bukusu, Wamboka amemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha kuwa anajali maslahi ya wananchi. Wamboka hata hivyo amesikitikia mapendeleo katika uteuzi wa nafasi za umma kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, akishikilia msimamo kuwa kamwe hatawacha kuikosoa serikali.
Serikali hii ilipoingia ikasema wamepata deal ya mafuta, government to government, kutoka Uarabuni. Kasema sasa hamutakuwa na shida tena wananchi wa Kenya. Tukasema alhamdulillah, Rais Ruto anajua yale ambayo anafanya. Kwa muda wa miezi mitatu minne, deal ikaharibika, serikali imepoteza pesa, watu wamefuja pesa. Sasa saa hii mafuta ndio hiyo imepanda kabisa. Wameingilia mambo ya wazungu, wametoa subsidy yote, mwananchi wa kawaida anaumia. Boda boda wanaumia, watu wa matatu wanaumia, watu wa magari wanaumia, wale watu wanatumia mafuta paraffin wanaumia. Ile majibu tunapata kwa hii serikali, waziri wa serikali anaamka anasema endeni mchimbe kisima kama mnaona mafuta imepanda. Kiburi. Rais Ruto, mamlaka uko nayo ni ya watu. Usijaribu kuonyesha watu ujeuri.
Ya maonyesho ya kilimo almaarufu ACK Show ya